Jamani, mlango si uko wazi huo dada? Wewe ingia ndani humo, mlango uko wazi huo nauona. Wewe ingia ndani, unasemaje mlango umefungwa bwana na wewe?
Jamani, we kaka, huoni kama huo mlango umefungwa? Na hata mwenyekiti alipiga marufuku watu kuishi hapa, maana hii nyumba ina mauzauza.
Nisikilize nikwambie. Humo ndani nasikia watu wanazungumza. Mlango huo uko wazi kabisa, wewe ingia tu hapo. Wewe ingia tu uone.
Mimi naona mimi na wewe hatuelewani. Hebu njoo nikufumbue macho.
Mahali pa siri na giza.
Si umeona? Ili ni kaburi la Pashambe, ili ni la binti yake Salama.
Sasa mbona hapa inaonekana ni vijiti vijiti tu vimechomekwa hapa? Haionyeshi dalili yoyote kwamba haya ni makaburi.
Makaburi haya yamekosa usafi tu. Maana kipindi cha msiba wa Pashambe, mwenyekiti alitoa risala. Makaburi haya hayatakiwi kujengewa wala kusafishwa.
Shedafa, kuhangaika kwenu muulizege.
Mgeni wangu mgeni, karibu kuzimu.
Zanifa.
Abe dada.
Kwa hali ninayoiona ya huyu mtu itakuwa tu ni njaa kali. Naomba uende ukambandikie uji, kisha tuangalie hali yake. Akishakuwa sawa tumpeleke kwa mwenyekiti.
Lakini dada, maji hamna.
Ah, Zanifa, nenda basi kisimani na mimi utakuta nishawasha moto.
Ah, basi sawa.
Mgeni wangu mgeni, karibu kuzimu. Mahali pa siri na giza. Mgeni wangu mgeni, karibu kuzimu. Mahali pa siri na
Hii ni ndoto au uhalisia? Kwa mambo yanayoendelea hapa, nikiwa mzembe nitafia kwenye hiki kijiji. Hawa wananiletea ujinga hao. Subiri.
Samahani kaka, labda nitakuwa nimekupotezea muda wako. Mimi nilikuwa na jambo moja au mawili. Na imani wewe ni mpangaji mwenzie Kido, si ndio? Kwa hiyo nilikuwa na ombi. Mwaka mmoja nyuma mimi nilikuwa na mahusiano na Kido. Na changamoto ilikuwa ni wazazi wangu waliokuwa wanang'ang'ania mimi niolewe na mwanaume mwingine, na walifanikisha hilo. Nilifanikiwa kuolewa na mwanaume mwingine mjini, lakini maisha yangu yalikuwa sio mazuri. Ni maisha yaliyokuwa ni mabaya sana, na mimi nilikuwa sifurahii mahusiano yale. Kwa hiyo imenilazimu nirudi kwa ajili ya mwanaume wangu ninayempenda. Nampenda sana Kido.
Sasa mimi hapo nakusaidia nini?
Kwa bahati mbaya nimerudi nimemkuta anaishi na mwanamke mwingine, na inavyoonyesha Kido anapitia maisha magumu sana sana, ambayo yananiumiza kiukweli, yaani naumia. Kwa hiyo Nataka nimsaidie, nataka nirudi kwake. Ni mwanaume ninayempenda kaka.
Ah, sasa hapo ndio nimepata picha. Pangine ule msela vyote anavyoteseka wewe ndo pangine ukawa chanzo. Unajua nyinyi wanawake bwana, naweza mtu kaja akakupenda alafu kaja akanifanyia jambo hilo akabaki kichwa chenyewe kimebarazuka kwa mawazo. Yale anayoyapitia ni kweli anapitia mateso magumu. Yaani mpaka mimi nshikaji namuonea huruma kweli. Hebu nyie mwe mnapunguza midebwengo basi hiyo. Kanini nko hivyo?
Naomba unisaidie na kuomba uzungumze naye nipate kurudiana na mpenzi wangu.
Sasa mimi hapo ni kuombe kitu kidogo. Mimi mwenyewe hapa nikinjoo natafuta msaada wa kumsaidia huyo huyo mtu. Kwa hiyo nawe kwa sababu umeongezeka hivyo, tunitoe jamaa kwenye moto anabararuka kweli. Yaani pale unapomuona mateso kwanza ni macho. Sasa akiendelea kuja kupata tabu kwenye mapenzi, mdomo utaenda angukia chini. Kwa hiyo fadhali hivyo, nikipata lolote nitakujuza ili tumsaidie.
Asante sana, nitashukuru mno. Asante.
Yaani nje ndo najisemeshaga hivyo kuomba hapo ninakuwa na huruma usoni, afu baadaye sasa ninakuwa makatili. Nyie ni manyamafu kweli.
Nikumalize? Nikumalize? Wewe yaani ukimya wangu mimi usinione mimi boya. Yaani nikumalize.
Umemwona?
Hapana. Na nimezunguka kona zote za nyumba, sijamuona. Na nimemuuliza tena kwa kina Tano, pia naye hayupo.
Mungu wangu. Sijui atakuwa ameenda wapi. Unajua lolote linaweza likamtokea yule kijana. Kwa jinsi ninavyomuona, kutakuwa kuna kitu kinamsumbua. Hebu nisubiri hapa. Hakikisha hili jambo humwambii mtu yoyote. Sawa?
Sawa.
Wewe mama Milima vipi? Na ndio maana nimesemaje, hizo kesi kesi zenu za ajabu ajabu mtakuja kuana, mtatutia pressure tu wenzenu. Ona sasa tunavyosuana kama hivyo.
Mwenyekiti, kwanza ajiandae kupokea vichwa vya wanakijiji wako visivyopungua 20, 30.
We, unasemaje? Kwani kuna nini ulikotoka huko?
Kuna kijana anakimbiza watu na mapanga. Hivyo ninavyokuambia mimi hapa nimekoswa na panga. Yaani Ahmad, Mungu wangu, mtume nusuru roho yangu. Nimeinama. Kijana kaniletea hii titi for tati. Ninavyokuambia.
Kijana
Tena inavyoonekana yule kijana ni mgeni, ile sura sijai kuiona hata siku moja hapa kijijini.
Ile sura ngeni. Mwindi sio Mwindi, Mpemba sio Mpemba. Yaani hata sijui yule ni mtu anatokea nchi gani.
Ishakuwa zama. Kwa hiyo nataka kusema yuko mtaani anafukuza watu sasa hivi.
Unabwata mwenyekiti? Endelea kubwata hivyo hivyo. Ila muda sio mrefu unakikuta kichwa kimefika hapa cha kwanza. Yaani hivi mimi ninavyoongea hapa muda sio mrefu kichwa unakikuta hapa.
Shakuwa nongwa hii.
Mgeni wangu mgeni.
We mbwa wewe. Kwenda kuniambia muda wote unaosha vyombo, si ndio? Tena sikiliza nikwambie wewe. Wewe ni mlemavu wa macho, sio mlemavu wa viungo. Sawa eh? Yaani muda wote mimi nakaa kusubiri hapa, mimi nikapiga kazi zote za kazi nasubiria mimi. Wewe mshenzi nini wewe? Sasa nakupa dakika 5. Yaani wewe umemaliza hivyo vyombo. La sivyo nitakuja nitakutia mabao wewe kwa babako wewe. Wewe nengeneka.
Nani wewe?
Mimi njo yule ulionsaliti kama Yuda alivyomsaliti Yesu.
Samahani jirani.
Kawaida msamaha, ndugu yangu, ni mtu akitenda kosa mara moja, lakini akitenda la mara ya pili, mara ya tatu, huyu anafanya kusudi. Na alafu pia mimi hujanikosea tu, hayo ni maamuzi ya kichwa chako kilivyo kibovu. Usiku nilipokusaidia tukaenda tukalala wote mule, ulijizungumzisha maneno mengi sana, lakini yale maneno yote kuyafanyia kazi. Mimi ndo nikaonekana bosi kihelehele, yaani nikaonekana kama mimi ndo natia chumvi kwenye sukari. Unaona hayo unayoyafanya hapo, si unaosha vyombo? Huo sio upendo, ni adhabu unaopewa. Yote ni kwa sababu hupendwi. Tambua hicho tu.
Ndugu yangu, mimi ni samaki. Mdomoni mwangu ni maneno mengi ya kuzungumza, lakini maji yamenizidia. Yaani hapa unavyoniona nasubiri kufa tu.
Unasubiri kufa? Mbona kufa gharama yake ndogo sana. Nenda dukani kachukue sumu ya panya, koroga kwenye maji, kunywa, utakuwa umekufa. Si umeshindwa kufanya maamuzi? Maamuzi unayo wewe, kubakia katika histori nzuri au kubakia katika histori mbaya, yote ni akili yako tu. Na alafu hata huyo samaki mwenyewe, wewe ungekuwa samaki kweli, maji yamekuzidia, ungetoka tu nje. Unasubiri nini kule ndani wakati umezidiwa na maji? Lazima utumie akili ndugu yangu. Maisha ni yako, lakini mazishi ni ya kwetu. Kuna kuishi na kuishia, mjomba wangu.
Unanitesa, unaniumiza kwa mapenzi yako kila siku.
Mamilima, mbona wangu wangu wapi tena?
Tena afadhali nimekuona. Yaani ninachokuambia kweni makini na watoto wenu. Maana kuna balaa lishaingia hapa kijijini. Kuna kijana huyo, Mwindi sio Mwindi, Mwarabu sio Mwarabu. Ni anakimbiza watu na panga. Yaani kanikosa kosa kunitoa shingo yangu ndugu yangu. Hey, kwa makini.
Kwa hiyo kijana yupo huku yupo huku.
Nakwambia mimi nimekutana naye huko na ilo balaa lake. Na ijulikani kashakata shingo watu wangapi huko. Maana lile panga alilolishika afu kayatoa macho, hana mchezo, hana masiara. Yaani yule kama katumwa na Israeli kazi yake anaifanya ipasavyo. Ndugu yangu, mimi hapo navyoona na wai nyumbani.
Sina muda wa kupoteza leo, sizururi, nikifika kwangu nalala. Nimemaliza.
Bwana Jadu, unaongea na mwenyekiti hapa. Nimepokea taarifa hapa na mwanakijiji kwamba kuna kijana yuko barabarani anakimbiza watu na panga. Sasa hili ni jambo la hatari sana katika kijiji chetu. Sasa nakuomba wewe hapo utoke uende ukamkamate huyo kijana kabla hajaleta madhara. Kwa sababu anaweza asiwazuru watu wazima, akaja akawazuru watoto ikawa hatari katika kijiji. Sasa nakutuma wewe utoke hapo uende huko na kuagizia vijana wawili sasa, bwana Mibudu na bwana Zuchu wanakuja hapo hapo ofisini, muongozane mkamkamate. Haina shida eh? Basi sawa sawa. Sasa hivi nawaagiza wanakuja hapo hapo ofisini, muongozane. Haya. Haya. Sawa sawa. Sawa. Sasa tumeelewana jamani? Ili zoezi nataka mlifanye haraka iwezekanavyo. Sijui tunaelewana? Basi ongozaneni, nendeni kwa bwana Jadu sasa hivi.
Usijali mwenyekiti, tutalifanyia kazi hili swala. Au unasemaje bwana Zuchu?
Sawa, lakini samahani mwenyekiti kidogo. Si ndani kutakuwa na miogo, maana kidogo njaa wadudu washaanza.
Wewe bwana, kila siku ukitumwa kazi lazima uwete mbwembwe zako wewe. Hebu nendeni bwana haraka sasa hivi. Tokeni bwana, nendeni kafanyeni haraka huko. Na ole wako asipatikane huyo mtu. Sawa mwenyekiti, kazi. Ng'ombe we.
Mgeni wangu mgeni, karibu kuzimu, mahali pa siri na giza.
Tulia, tulia jambazi, tulia. Jambazi mkubwa.
Mgeni wangu mgeni, karibu kuzimu, mahali pa siri na giza.
Kiongozi, yule mtu nimemwachia kutokana na maagizo yako.
Ni vizuri sana.
Lakini kuna maswali bado najiuliza kichwani kwangu na nakosa majibu. Wanakijiji wote pamoja na raia wa kawaida wanaamini kwamba umekufa. Isipokuwa mimi tu kibaraka wako ndo mwenye uwezo wa kukuona na kuzungumza kama hivi. Sasa yule amepata wapi uwezo wa kukuona?
Majibu ya maswali yako nitakupa siku nyingine, ila kwa sasa hivi nashukuru sana kwa msaada wako, umefanya kazi vizuri. Ila hata wewe nimekupa nguvu ya kuniona kwa sababu huwa unaniletea wanawake ili nikamilishe malengo yangu. Na leo jioni nitafutie tetea mmoja.
Sawa kiongozi, nitafanya hivyo.
Siku njema.
Mgeni wangu mgeni, karibu.
Inawezekana vipi nyinyi mumkamate na mumwachie wakati mnajua fika kabisa yule mtu ni hatari hapa? Eh? Nadhani huku watu wanakuja wanakimbizwa huku, watu wa katika sehemu ya hatari. Nyinyi mnakuja hapa mikono mitupu mnaniambia mtu umemkamata na mmemwachia. Nyinyi mna akili? Wewe Zuchu umetoka hapa unadai swala la kula. Wakati nakupa maagizo wewe ndio kamkamate mtu unaambia swala la kula. Uone upumbavu wako unakuja kufikia stage mpaka unamwachia mtu kipumbavu. Nyinyi
Samahani mwenyekiti, tunaomba kwanza upunguze hasira. Ila mimi nilichofanikiwa tu kumpokonya yule jamaa panga ili asizidi kuleta madhara.
hiyo panga, wewe unadhani wewe mtu kama kaweza kupata ile panga anashindwa kuchukua silaha nyingine kuwazuru wananchi?
Mwenyekiti, Kweli hilo swala sisi linatufikirisha. Yaani si agizo tulopewa na Bwana Jadu tumwachie yule kijana.
Hatuna makosa.
Hivi yani huyu Jadu ana akili kweli? Ya. Halo.
Mwenyekiti, hilo swala la kuachiwa yule kijana nimetoa mamlaka mimi. Yaani utake ametoka na usitake ametoka. Sasa labda nikwambie kitu tu. Huyo kijana mimi nina manufaa naye na ndio maana nimetaka aachiwe. Na kama unavyojua mimi akili mbaya nimilisi kwa mama mwenyekiti. Ila mama akashindwa kuzitumia na ndio maana nazitumia mimi. Sasa ukiendelea kunifuatilia, yani nitakufanya ene kuheshimu, mheshimu. Kwa kifupi, heshimu heshima.
Sawa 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 sawa.
Kiti. Vipi? Kuna usalama kweli?
Nendeni kwa tutaongea baadaye. Pashambi.